Wewe!
Wewe vipi? Eh? Vipi? Eh?
Kuna mjinga alitaka kunijaribu. Alitaka kuchukua simu yangu.
Sasa hawawezi wamezidi. Kuna haja gani sasa kwa lipa sungusungu? Eh?
Bwana, hebu achana na mambo yasiyokuhusu. Hapa uingie ndani mpaka unipe hela yangu. Mbona hii sasa 25,000? 10,000 iko wapi?
Na ile nilochukua mimi na nyingine sina.
Hiyo hata haihusiani baba. Ile hela ya mchana na saizi vitu viwili tofauti. Nipe 10,000 yangu ndio ingie humu ndani, la sivyo rudi ulipotoka ukalale.
Haya bwana.
Hapo sawa. Kwanza inakuwaje mtu anataka mimi kunijaribu kirahisi rahisi hivi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, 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 watu wapata matatizo.
Vipi?
Oh, vipi?
Shwari.
Makaa. Sasa mbona mikono mitupu sasa?
Da, jana nimefeli padogo sana yani.
Nilikwambiaje? Chochote utachokiona ukaposa cha thamani chukua. Mimi nikuageza kufeli wewe.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilipoingiza tu kile kijodani alistuka posta na kupiga kelele. Kwa hiyo mimi nikashindwa jinsi gani ya kufanya, nikatembea.
Tatizo lako wewe umeenda kimapepe mdogo wangu, kila siku nakwambia kazi uziweza kiuni. Yeye unataka uni uwe uni uwe. Utumbo shako na kucheza. Uongo kweli?
Oa vipi ndugu zangu?
Kizibu vipi hapa?
Fresh. Bigi mwanangu mimi nimekwama. Na tambo langu ila hapa nalisukuma 60,000.
Ila mbona sasa mwanangu Kizibu? Mimi sina la kukupa muda huu, au sio bwana? Kama una imani au sio bwana? Maisha ya kweli mimi nakutafutia 45,000, unasemaje?
Poa, haina noma. Mida gani?
Saa 12 hivi nifuate. Sema sio mkopo hii.
Hiyo by order.
By order eh? Ah, salute.
Haina noma.
Kaka, biashara ipo ama polopolo?
Ipo ingangali, inaonekana ngangali. Tayari ingangali.
Mjumbe! Mjumbe! We mzee Mabea?
Posa vipi tena? Mbona njia na miti saizi?
Hivi hizi hela za sungusungu mimi ninazozitoa kila siku zina faida gani kwa upande wangu au zinanisaidia nini? Maana bado kidogo ili jiti linichokoe mimi la macho, baada hawezi kukosa kuniibia simu yangu.
Waita kuibia au?
Kwa hiyo unavyoliona ili jiti la kuchokolea vyoo? Eh? Mbona unaniuliza maswali ya ajabu? Wamekata wavu wangu, wakaliingiza ili lengo na nia na mazumuni wanichukulie mimi simu yangu, ndo kwa bahati nzuri nikashtuka.
Hao vibaka mbona hawakomi? Basi niachie mimi nitaishughulikia na ile. Naomba na huo mti uniachie kama ushahidi.
Huu mti mimi siwezi kukuachia. Ila tu la maana waambie watu wako hao wanaojifanya wao masungusungu wameshindwa kulinda vizuri, wasikanyage pale nyumbani kwangu kuja kuchukua hela za sungusungu, la sivyo nitawapiga na mijiwe.
Madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani la la la. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke.
Posa. Posa. Posa.
Posa. Posa. Posa. Ah. Una atakuwa ameenda wapi? Na ule mti pale haupo. Itakuwa ameondoka nao. Asije kaniletea matatizo mengine huyu. Muda mwingine nitachoka, itabidi niondoke tu. Ah.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu
Shenzi mtupu. Yaani kuna mafundi wengine kama akili hawana. Fundi unanishonea suruali unaniwekea luksi mbili kama mtoto mdogo, kama mtoto wa shule. Haya ni maajabu. Posa, mbona na miti tena unaenda kuvua ama ni nini? Maana naona leo hadi shungi umetinga juu.
Ili jiti wewe achana nalo. Pasi yangu iko wapi?
Yaani hilo pasi unavyoulizia unaweza ukasema jipya vile. Wakati lina maplasta kibao unaweza ukasema mtu kaweka ogo leo afu liko jeupe. Haya, shika pasi yako.
Ah, hapo sawa. Sasa ikiwa ogo la mkono au ogo la kidole, hii ni ya kwangu mimi na ndo naitumia, wewe ukaja kwangu kuiazima. Sasa siku nyingine utoe hizo fito zako uje pale kwangu uje kuliazima ili ogo la mkono ukanyoshe nguo zako. Ndugu yangu nakutoa nishai.
Bwana wewe, hebu acha hayo maneno. Alafu wewe usiponiazima hiyo pasi wala haina shida. Kwani unalo peke yako? Na wewe usichokijua, mimi mwenzako zamani nilikuwa nina pasi kwa kutumia sufuria. Ninachukua sufuria langu ninaliweka pale, ninachukua mkaa wenye moto kibao, nikiweka suruali yangu, nikifanya zing kama avieta imekula hela za watu.
Safi, hiyo nzuri hiyo. Sasa cha kufanya, kaongeze masufuria mengine kwa ajili ya kunyoshea. Alafu kingine, acha tamaa na vitu vya watu. Ukishindwa nunua chako mwehu wewe.
Kwenye tamaa hapo ndo siachi. Wewe, madalali wanaachaga tamaa.
Nyo.
Dalali achi tamaa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo.
Mbona mnataka kuleta madharau wanangu? Eh? Kizibo, wewe unajua fika ujue. Mimi kwenye langu sina ushikaji. Hilo nalielewa. Umekuja mtaani na shida zako, umetaka nikusaidie. Nimekusaidia. Ukaniambia ndani ya masaa mawili unaniletea hela yangu. Tangu jana mpaka leo siku imepinduka, hela yangu iko wapi?
Kuna michongo nikopa naisikilizia ili kusudi nikupatie pesa yako. Ila mpaka sasa hivi bado.
Kizibo, mbona leta pigo zile zile za fundi Hamza mwanangu? Eh? Wewe lengo lenu tuanze kukataana sasa wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Ili baadaye mkikaa maskani mwanze kuongea kwamba yule jamaa anajisikia, si ndio hivyo? Mimi maisha hayo sipendi mwanangu.
Kida, mimi nimekuelewa. Dili ngapi nimefanya mimi na wewe? Hadi kuna muda najaribia kwa mshikaji wangu Hamza.
Asa Hamza hapa amekujaje? Kwa hizo dili mimi nikikupa sikulipi. Sema nini? Baridi mwanangu.
Kizibo. Wanaona Posa?
Mbona unaniuliza maswali ya ajabu ikiwa Posa na wewe? Na nilishakwambia usinihusishe na habari zake. Ah.
Sasa mambo ya kulala natoka hapa kati mimi kuza kitu kingine.
Sawa basi nimekuelewa na usiniulize tena kuhusu Posa.
Oya Kida. Oya Kida, ngoja ngoja ngoja. Vipi ya mwanangu?
Shega vipi?
Ah, kama kawaida mwanangu. Mimi na dogoli hapo nishakwama mwanangu, nataka 40,000 tu.
Bigi. Isi msia Kizibo.
Ya. Yaani wewe mshikaji wangu, nataka kuangalia tena mali ya nani mshikaji wangu, nimeshakwambia nishavurugwa. Bayoda bayoda tia paa mimi nitoke.
Bigi. Wewe mwenyewe unaelewa ujue. Nchi ishabadilika, matatizo kibao. Serikali iko macho kwenye mali za wizi. Kwa hiyo lazima nikuulize. Sijui unanielewa?
Najua.
Kwa sio kulupu tu. Tutie hela.
Ah, si najua mwanangu.
Kama ndugu yangu na kweli atakuwa amenasa rafiki. Mpaka anauza mbala lake. Miguu minne uongo.
Choka miguu minne tu mwanangu. Naponye poa umetisha mwanangu.
Oya baridi mwana.
Hakuna uchawi.
Kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba dai
Eh, dalali. Mimi ambao ndo sitaki sasa. Simu zangu umekuwa haupokei. Kama jambo limekuwa gumu nirudishie hela yangu. Sasa shida nini? Mimi hizo kona kona ndo sizitakagi sasa. Kama jambo limeshindikana nipe taarifa. Sio kutafutana tafutana hivi kama watoto wadogo. Poa poa. Ila leo isiishe. Haya.
madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani la la la. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah, msela kwetu Temeke. Oh, oh, oh. Ushazoea kula baga pizza, huku kwetu utaweza kabisa, maana kuna
Eh, vipi Kida?
Oya sasa mwanangu, sasa bora ungeniambia tu kama una hela. Mimi ungenipa ile simu yako tungemalizana tu fresh.
Wewe nani kakupa habari kuhusu simu yangu? Wakati mimi nimekwambia kuna mchongo na usikilizia, ukikaa sawa, mimi nakuletea pesa yako.
Mchongo gani bwana, dunia yenyewe haina siri sasa hivi. Kwa fanya mchakato uniletee hela yangu ujue. Simu yako yenyewe ishanunua.
Dalali, mambo vipi?
Ah, safi, niambie ndugu yangu.
Nilikuwa nahitaji chumba ila kisiwe maeneo haya ya Chang'ombe. Kiwe kikubwa na kizuri, choo kiwe safi.
Ah, hilo sasa halina shida. Na hapa kwangu ndo limeshafika. Nitakutafutia chumba kizuri ambacho we mwenyewe ukikiona utakuja kufurahi. Lakini sasa chumba kikiwa kikubwa na kikiwa kina tiles chini, lazima bei yake nayo ichangamke kama nilivyochangamka dalali wenu.
Sawa, hakikisha kiwe kizuri.
Ah, hilo halina shida, mimi nishamaliza kazi.
Umesikia dalali? Kiwe kizuri kisije kikawa kama kile cha mwanzo.
Ah, usijali bwana, nitafanya hivyo. Ah, wewe bonge. Ah, salamu alaykum walai. Vitu vyangu kabisa hivi. Yaani unamuona kabisa mtu kavaa dera lakini unaona vitu
Umenunua posa?
Wewe naye mbona tunakuja tunashikana shikana mabega kipindi kama hichi? Wewe una akili timamu kweli wewe? Mkuta. Alafu huyu Posa, jamani Posa. Kiukweli mimi nimekutana na Posa. Tena ule mtaa kwa mama Siso pale wanakouza chuma pale. Ndio nimekutana naye pale. Na uzuri wake nimempa pasi yake. Kwa hiyo wewe uwe kama mjumbe, anidai Posa. Posa hanidai. Sijui tumeelewana hapo ndugu yangu.
Sawa.
Alafu unamtafuta hivyo, kuna tatizo gani? Hamchelewi nyinyi. Kama bata mnapenda tu kimbizana kimbizana mara kama kuku mara.
Hapana, hakuna tatizo. Basi poa baadaye.
Shike bega wewe.
Kapita navyo wewe. Vipo. Ndio maana unaishi kwa posa mpaka leo, kubwa zima midevu kibao. Dalali Kipese. Mi bwana, shida yangu nimekutafuta leo ndugu yangu. Nina shida na chumba kiwe kizuri kikubwa, tiles chini, choo kiwe kisafi, jiko hata lisipokuwepo atapikia chumbani kwake. Aya, sawa, nakuja kukiangalia. Na cha msingi nikikiona iko chumba hiyo bei tutabageni huko huko. Kama tutamdhulumu tutafanyaje, tutajua mimi na wewe. Unajua madalali tuna siri zetu kubwa kubwa. Oh, thank you very much. Kiingereza kidogo. Okay, fine. Nakuja tu unashikashika mabega ya watu, unataka kuondoka na vitu vya watu, mpuuzi nini? Jikuta wewe kama umetoka Jamaika vile unapukapuka.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Posa. Vipi? Kuna shida ya umeme kwenye nguzo yenu huko? Mbona na miti mikononi?
Hakuna lolote shoga yangu. Yaani ninavyokuambia nilitaka niibiwe. Ila tu ndo akauacha huu mti. Kwa hiyo natembea nao kama ushahidi. Hapa unavyoniona nimetoka kwa mjumbe kupeleka mashtaka.
Aisee, hawacholinge maumu kiboko. Hivi uwizi wa madirishani bado upo mpaka leo?
Ah, wewe ulikuwa hujui. Ngoja na wewe uibiwe uone nini kinachoendelea. Mimi mwenzio nimeponea chupuchupu. Maana bado kidogo tu anichokoe jiti la mdomo pu. Sasa hivi sijui ningekuwa naongelea nini shoga yangu. Ndo nikakurupuka. Kurupu. Chapo tu.
Pole shoga yangu, lakini vipi pasi yako uliipata?
Nakosaje kuipata kwa mfano? Mtaa wenyewe wote huu anategemea pasi hii, ishakuwa pasi ya mtaa. Kina Hadija Onyango hapa hapa, kina Shuo Wemba sijui Wemba yule wanategemea hii. Yaani nakwambia ikikosekana hii mtaa mzima nguo zao zinakuwa zimekunjamana shoga yangu.
Lakini Posa una maneno rafiki yangu na unajua kuchomoa betri. Mimi kwa nataka tu nithibitishe kama kweli pasi yako umeipata.
Uthibitisho wa mdomo ndugu yangu hata ufai. Hii hapa nimeipata. Iko ng'ari ng'ari vile vile lele lele. Unaona kitu hiki?
Haya, nimeona. Haya sawa bwana, baadaye.
Anapelekea omba omba waje kuomba tena.
Haya baadaye.
Haya.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh.
Wazee vipi?
Kama kawa vipi?
Kama kawa.
Mbona vima mapema geto vipi? Ukuja kufuata kitu ni?
Amna, nimekuja kusikilizia mchongo wa simu yangu.
Sema nini? Ya simu nimeuza, ila nimepewa nusu nusu baadaye.
Bigi, inawezekana vipi na wakati mchongo wote nishaambiwa simu umeuza na hela yote ushapewa? Nigei simu yangu bwana au nigei hela?
Kizibo, biashara ilikuwa ngumu. Sababu kila tunaomfuata kumwambia bwana simu ina nini? Si mara bata ni mara nini? Yaani kusema kweli issue ilikuwa ngumu kushenzi.
Oya. Nipe ya nusu 20,000 tu. Kama unachukua chukua, na nyingine njoo chukue baadaye, sawa? Mambo asije kuwa mengi bwana.
Oh, inawezekana vipi hiyo? Oh, mwanangu mimi nigei hela yangu bwana. Nigei hela yangu au nigei simu yangu kama biashara umeshindwa?
Oya, unachukua nusu uchukue. Kama uchukui Oya, tulia
Wewe unasemaje?
Oya, oya, tulieni kwanza vipi?
Kizibo. Alafu mtoto
Eh? Haya mambo gani?
Oa, oa, oa. Hivi unajikuta nani wewe?
unataka kuumia au sio?
Unajikuta nani?
Unataka kuumia au sio?
Chande, Chande, ongea naye huyu. Asijikute gaidi. Oa, oa.
Tulia kwanza Chande, wewe nani kwani?
Ah. Kizibo sikiliza. Wewe nenda mjoo baadaye. Utakuta simu yako au pesa yako. Nisikize mimi Kizibo. Acheni hayo mambo jamani.
Sikia.
Jichenge babu, wewe ushanikunja upate kitu chochote, simu yako upate, lako upati.
Bigi tulia basi mwanangu.
Au sio? Au sio?
Eh.
Oa.
Wewe unasemaje kwani wewe? Oya, mtoto, mtoto jichenge bwana.
Kizibo, nenda kwanza basi mwanangu. Si nishakwambia?
Oa. Naondoka oa.
Nenda mapepe.
Oh. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani la la la. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke.
Halo. Nani? Sasa mganga Mabio, si nilikwambia nitakujibu. Lakini sio kwa haraka hivyo. Kwanza namba zangu amekupatia nani? He?
Nitakutafuta baadaye. Wanaume wako kibao tu mpaka kutembea na waganga wa kienyeji kujitia mikosi, mwisho wa siku unuke vilinge tu na mivuji njiani.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.